Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nam, tarehe 24 ya mwezi Disemba mwaka 2019 ndo kitakuwa kilele cha shindano la BSS au kirefu tunaita Bongo Star Search au mwaka 2019 msimu wa 10. Hii ni season 10. So tunaenda kumpata bingwa au mshindi wa shindano hilo la BSS mwaka 2019 msimu wa 10, na sasa wamebakiza washiriki watano tu, wengine wote wametolewa. Nadhani mtaonyeshwa kwenye kipindi cha Jumapili washiriki wengine walivyotolewa na wakabakizwa washiriki watano, ila kuna mmoja ambaye ametolewa na mnampenda sana, mtamuona siku ya Jumapili. Au niwaambie? Nye msinitoe chambo jamani. So wamebaki washiriki watano tu ndani ya shindano hilo la BSS, na siku ya Jumanne itakuwa finali. Maybe ngoja nikujuze kama ulikuwa ufahamu, vipindi hivi vyote vya BSS vilikuwa recorded, yani vipindi vinarekodiwa halafu siku ya Jumapili vinaonyeshwa, ila mchujo unakuwa tayari umekwisha fanyika. Lakini siku ya Jumanne kipindi kitaruka live, yani wale washiriki watano ambao wamepita kwenye ile 10 bora, wakapita kwenye 20 bora, kwenye 50 bora, wale washiriki watano ambao wameingia finali, kipindi chao Jumanne kitakuwa live na kitakuwa pale Club Next Door Arena jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, maeneo ya Masaki, maeneo ya watu wenye mapesa. So inatakiwa msogee eneo lile ili mshuhudie mshindi wenu jamani atakuwa ni nani. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba kuna mshiriki mmoja jamani mnampenda lakini ametolewa. Da, naogopa kuambia jamani, msije mkaanguka huko kwa mapresha, mkaanguka sijui kwa magonjwa gani, kisa tu mshiriki wenu ambaye mlikuwa mnampenda ametoka. Ila siku ya Jumapili kipindi kikionyeshwa, alafu mkashuhudia msanii wenu ambaye mlikuwa mnampenda au mshiriki wenu ambaye mlikuwa mnampenda ametoka, mtalia machozi yasiyokuwa ya kawaida. Au niwaambie tu mwanze kulia sasa hivi jamani, nawaambia lakini msije mkanisemea. Nawaambia lakini msije mkanisemea. Jamani, aliyetoka ni nani? Nani ametoka? Nani ametoka? Hamisi bana ametoka. Hamisi ametoka, na siku ya Jumapili mtafanya confirmation, lakini msije mkanisemea. Mkinisemea jamani tutakosana. So Hamisi ametoka na siku ya Jumapili mtaonyeshwa live ametokaje tokaje. Lakini siku ya Jumanne kipindi kitaruka live kwa wale washiriki watano ambao watakuwa wamebakia. Je, atakuwa ni Meshak? Atakuwa ni nani? Atakuwa ni sijui Leonard Sunday, sijui atakuwa ni nani, hatujui. Ngoja tusubirie siku ya Jumanne, lakini subiria siku ya Jumapili, tazama ndani ya kingamuzi cha Star Times uone, je, haya niliyokuambia na ukweli, je fulani ametoka au bado yumo yumo ana hang out. Mtajua hiyo siku ya Jumapili. Je, Middle Simba atakuwa muongo au atakuwa anasema ukweli kwamba bwana Hamisi ametoka? Jina langu naitwa Middle Simba. Tazama hapa leo tulikuwa na Madam Rita akielezea fainali ya shindano hilo la BSS mwaka 2019 msimu wa 10, mambo yatakuwaje kuwaje. Tumeyeya, tuna yeya.
Haya, kutopoteza muda, mimi naitwa Rita Paulsen, mkurugenzi mtendaji wa Benchmark 360, executive producer wa Bongo Star Search season 10 sasa hivi. Hapa niko na bosi wangu David Malisa, marketing director wa marketing manager masoko wa Star Times. Ni tunafurahi tena kuonana nyinyi tena. I'm sure mlikuwa mnafuatilia tunafanya nini, mambo yanaendaje. Muda umewadia sasa wa kukaribia kumaliza kitu tulichokianza muda wa miezi kadhaa iliyopita. Sasa hivi mashindano ya Bongo Star Search yanakaribia kufikia finali. Tangu tumeanza Bongo Star Search tumeonana na vijana zaidi ya almost 4,000 ambao wamepitia katika mikono macho yetu, ambao tumeweza kuchuja kutoka mikoa ambayo tulienda, ambayo ni Mwanza, Dodoma, Arusha, Mbeya na Dar es Salaam. Kwa hiyo tumezunguka mikoa yote hiyo, tumeweza kupata. To the point ni kwamba finali yetu itakuwa tarehe 24. Tarehe 24 mwezi huu wa 12, ambayo ni Jumanne. Itakuwa ni mkesha wa Christmas. Kwa hiyo tutakuwa tunaserebuka hapa. Itakuwa ni hapa ukumbi huu wa Next Door Arena ambao uko hapa Masaki. Hii ni Chole Road, right? Kwa hiyo shughuli nzima itafanyika hapa. Milango itafunguliwa kuanzia saa 12:30. Ni mdau katika hiyo safari ya kuwa star, ya kumtengeneza kuwa star. Kwa hiyo kuna management ambayo it's worth amount of money kubwa tu, na hela atakazozichukua rasmi cash. Kwa hiyo kadri tutakavyokuwa tunaongea na mtasikia tukifika kwenye finali, taelezea zaidi zawadi yake inafanyaje, inaenda wapi na itakuwaje. Lakini hiyo zawadi tukiiwekea thamani ni ya thamani ya milioni 50. Kwa hiyo nisiwe mchoyo wa fadhila, napenda sana kuwashukuru wadhamini wetu wakuu ambao ni Star Times. Na napenda sana kushukuru pia wadhamini wetu wakuu wengine ambao ni Tarcades. Wametuelimisha sana vijana ambao wamepitia BSS wote wako vizuri katika elimu ya mambo ya ukimwi na kujitambua kuhusu afya zao. Pia ni washukuru Noble Hair ambao walikuwa wakiwapendezesha wadada wote ambao wamekuwa kwenye BSS kuhusu mambo ya nywele. Pia ni washukuru sana watu wa Red Tag. Red Tag ndio walikuwa wanawavisha vijana, wasichana na wavulana, na sisi majaji sometime nguo za kupendeza. Atisoko ambao walikuwa wanawafanyia makeup wa dada wote. And Green Telecom, washukuru Da Gym Fitness ambao pia ndio walikuwa wanahakikisha vijana wanafanya mazoezi ya viungo kila siku, ambao wamesponsor kutuletea trainer, personal trainer kwa washiriki hao walikuwa wana personal trainer wao pale nyumbani. Pia niwashukuru Discount Center ambao ndio walikuwa wamedhamini kila kitu kuhusu maradhi, mablanketi, mataulo, kila kitu kuhusu washiriki walipokuwa wanakaa kwa raha zao. Discount Center walihakikisha vijana wanalala vizuri sana. Pia niwashukuru Mzalendo Barber Shop ambao walikuwa wana deal na vijana wa kiume. Mohans Limited ambao tutakuwa nao hapa kwenye shughuli nzima. Noble Center ambayo ni jengo moja matata ambako tulikuwa tunashutia Bongo Star Search, ambako tulikuwa tuna stage yetu pale ambapo walikuwa wanatuhifadhi sisi majaji kupumzika vizuri tu. Jengo moja nzuri sana. Kwa hiyo wote tunawashukuru sana kwa michango yao, lakini siwezi pia kutokuwashukuru nyinyi pia, kwa sababu nyinyi, bila nyinyi na sisi hatuwezi kukamilika. Nawashukuru sana waandishi wa habari wote, watu wote ambao walikuwa na post content zetu. Ni mchango mkubwa sana, niwashukuru sana pia. Pia niwashukuru watazamaji, wapenzi watazamaji, na bila wao pia hatuwezi tukakamilika, tutakuwa tunamuonyesha nani kwa mfano. Kwa hiyo ni hayo tu machache, hizo ni shukrani, na insist tena kwamba tarehe 24 ndio finali, milango itafunguliwa saa 12, na watu wakitaka kujua top 5 kipindi cha Jumapili hii ndio watajua nani ameenda top 5. Sasa hivi sitaki kuwaambia. Kwa hayo machache, kabla sijakaribisha maswali, ni muombe sponsor wangu hapa Mr. David Malisa atuambie anataka kusema nini.
Asante Chief Judge. Habari ni mchana tayari. Habari za mchana Andi. Kwanza niwashukuru sana waandishi wa habari kwa mara zote ambao tunawahitaji, mmeweza kufika kwa wakati na kama Madam Rita alivyosema kuweza kutusupport kwa kuweza kupost baadhi ya kazi, lakini vile vile niwashukuru wateja wetu wa Star Times ambao wamekuwa wakifuatilia vipindi vya Bongo Star Search kwa muda wote huu hadi hivi sasa. Na kama awali nakumbuka wakati tunazindua nilizungumza kwamba mwaka huu vipindi vitakuwa vya tofauti. Najua wengi ambao wamefuatilia Bongo Star Search wameona kila kitu tofauti, kuanzia majaji, content na creativity ambayo imefanyika kupitia Bongo Star Search ni ya hali ya juu, na bado tunaenda kuambia kwamba tukielekea finali bado vitu ni vingi Vipya na vitu vikubwa vitafanyika. Kwa hiyo tunachosema kwamba, nachosisitiza kitu cha kwanza ni kwamba ili ujue wale top 5 ambao wameingia this week, usimiss kipindi ambacho kitaruka Jumapili saa 3 usiku kupitia Star Times Swahili. Then lingine ambalo naendelea kusisitiza kwamba kama madam alivyosema, usikose kuangalia Bongo Star Search, finali za Bongo Star Search ambayo itafanyika tarehe 24 Disemba ambayo itakuwa live. Kwa hiyo nachomaanisha kwamba itakuwa live ni kwamba usimiss kuangalia. Unachotakiwa kufanya hivi sasa kama ni mteja wa Star Times ni kulipia kifurushi chako mapema ili uweze kushuhudia uondo huu. Na lingine ambalo naweza kuambia kwamba bado tunaendelea na ile ofa yetu na kampeni yetu ya ni raha tu msimu wa sikukuu, ambapo kwa wale ambao hawajajiunga na familia hii ya Star Times, huu ndio wakati wao mzuri wa kujiunga, kwa sababu kweli ni raha tu, kwa sababu huku tuna maudhui kama BSS, lakini tuna ile ofa kubwa msimu wa sikukuu ambapo vile ving'amuzi vyetu vya antena vilikuwa vinauzwa shilingi 79,000, sasa hivi itakuwa ni shilingi 69,000. Na vile ving'amuzi vya dish ambayo ilikuwa inauzwa 126,000, sasa hivi itauzwa full set kwa shilingi 99,000. Lakini kwa wale ambao bado ni wateja wetu, hii ni ofa kubwa kwa wewe mteja, ambapo ukilipia kifurushi chako kwa miezi miwili kabla hakijaisha, narudia, ukilipia kifurushi chako kwa miezi miwili kabla hakijaisha, basi tunakupa kifurushi kinachofuata cha juu bure kwa mwezi mmoja. Kwa mfano, umelipia kifurushi cha shilingi 8,000 miezi miwili, kifurushi kinachofuata ambacho ni kifurushi cha shilingi 14,000, basi utaenjoy kwa ule mwezi wa kwanza, alafu mwezi wa pili kwa sababu ulipia 8,000 utaendelea na ile shilingi 8,000 yako. Kwa hiyo tunawaambia watu ambao wanaendelea kutusupport msimu huu wa sikukuu na mwezi huu wa Disemba waendelee kuburudika na ofa zetu na maudhui mengine, na bila kusahau ofa nyingine ambayo tunayo. Najua wapo ambao wale walisema kwamba mi watoto hawako nyumbani na nini, sasa hivi silipii. Kama wewe hujalipia kingamuzi chako au kifurushi chako zaidi ya miezi miwili, sasa hivi ukilipia tunakupa mwezi mmoja bure. Yaani kwa maana ya kwamba ukilipia mwezi mmoja tunakuongezea mwezi mwingine bure. Ukilipia miezi miwili tunakupa miezi miwili bure. Ukilipia miezi mitatu, baada ya miezi mitatu yako kuisha tunakupa miezi mitatu mingine bure. Lakini hii ni kwa wale ambao hawajalipia vifurushi vyao zaidi ya miezi miwili. Kwa hiyo naomba niendelee kusema kwamba watu waendelee kufuatilia maudhui yetu mengi ambayo tunayo, tamthilia kama ya Waris, alafu vile vile kuhusiana na Bongo Star Search vile vile tumeona kwamba jinsi ambavyo Watanzania wametusupport kwa kuweza kupiga kura kwa wale washiriki wawili ambao warudi kupitia Star Times On. Lakini kuna lingine ambalo pia napenda kushare na nyie kwamba tarehe 22 kuanzia saa 4 usiku unaweza ukampigia mshiriki wako unayempenda, ambapo hizi kura zitaanza tarehe 22 saa 4 usiku kupitia Star Times On. Kwa lazima uwe umedownload app ya Star Times ambayo inaitwa Star Times On, ambao itaenda mpaka tarehe 24 saa 5 usiku. Na hizi kura za Star Times On zitachukua 20% za jumla ya kura zote. Kwa hiyo wewe kama unaona kwamba na mimi napenda mtu fulani ashinde baada ya kuona ile top 5, basi kazi ni kwako, download Star Times On kuweza kumpigia kura umshiriki unayempenda kupitia Star Times On. Sina mengi ya kuongea, na washukuru sana Bongo Star Search kwa kazi nzuri na wanaendelea kuifanya kazi nzuri, na vile vile kama alivyosema milango iko wazi kuweza kununua ticket kupitia maduka yetu, ambao duka la Bamaga ambao pale ni makao makuu, duka ambalo liko Msimbazi Kariakoo, na duka ambalo liko Mbagala, na lingine ambalo liko Buguruni. Kwa hiyo unaweza katembelea maduka yetu wakati unafanya huduma zingine, vile vile ukanunua ticket kwa ajili ya kuja kuangalia fainali za Bongo Star Search. Asanteni sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni mdau katika hiyo safari ya kuwa star, ya kumtengeneza kuwa star. Kwa hiyo kuna management ambayo it's worth amount of money kubwa tu, na hela atakazozichukua rasmi cash. Kwa hiyo kadri tutakavyokuwa tunaongea na mtasikia tukifika kwenye finali taelezea zaidi.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.